Wasichana wa kazi ni wa watu wako na own compound na SQ huko nje. Msichana anakaa huko nje, nyinyi mnakaa kwa main house. Because yo, what I'm about to say, I'm just speaking my mind out. Unajua saa hizi venye nimekuwa mkubwa, nikakuwa mama, nikakuwa na familia, ndio nimekuja kuelewa mbona babangu alikuwa anaenda na redio kwa bedroom. Sasa ndio nakuja kuelewa. Na imagine alikuwa anaenda na redio kwa bedroom na hatukuanga na msichana wa kazi. Ni sisi tu, lakini anaenda na redio kwa bedroom. Andi mnaambiwa hiyo redio nisisikie inaimba mchana because ni ya baba yenu, atakuja kusikia naye news ya saa 3. So leo ndio na understand hizo news za saa 3 zilikuwa gani. Sasa wacha niulize Kenyan landlords. Kwani mwenye huwa anawachorea nyumba anamchoreanga hizi nyumba aje? Because mbona uweke room ya watoto na ya wazazi zikuwa zimeambatana hivi? Like mtu akiwa kwa room hii anaweza sikia mwenye ako kwa hii room. Hebu muimprove hizo maneno from now on going onwards. It's either uweke room moja na uko mbali, hii ingine iwekwe huko mbali, because today I understand why a lot of nannies wanakujanga huku outside, kwanza mostly wakiamua kutarnish your name, wanakujanga na audacity ya kusema hata tunasikianga wakimoan, nasikianga wakikulana, hata hawana heshima. Kwani nafaa kuwa na heshima kwa ngono? Am I supposed to have some discipline and in that matter? Hmm? Ndio maana namwambia we, kama unajua uko na bwana, uko na familia na uko kwa katu bedroom, wacha pressure za msichana wa kazi. Because at this rate mi naona all married women tutengenezewe BNB, tuwekewe hizi BNB zinaitwa BNB okoa ndoa. Okoa ndoa, because unaweza okoa ndoa. Nyumba iko na watoto. Hmm? Niko na watoto, like mimi niko na watoto watatu. Na anytime mi tunafuatana na baba, watoto wako nyuma. Ni kama wanajua nini tunaenda kufanya. As a mom, we ni uongo gani hiyo umedanganya mtoto wako mnafanya na baba? Because nimesikiza wamama zile story wanapeana hapa nje venye huwa wanafanya. Mtu ananiambia ati mi naekanga sijui TikTok auto scroll and then ina play videos after videos after videos tukiwa tunasoma katiba. Wengine wanabeba maufa wanapeleka kwa bedroom. Unafikiria mtu ni kawimbo anasikiza, kumbe ako kwa rapsha rapsha rapsha. And the worst thing about kubeba radio, it is the fact that ina trigger mtoto, anashindwa hawa watu ni nini wanafanya. Mimi wangu nawambianga tunaomba Mungu. Yaani mtoto wangu ananiambia, "Mom, si tunafaa tuombe as a family?" Sasa unashangaa. Ih, ye, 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 ye. In real sense si kuomba tunaomba, lakini I have to lie. Ndio maana namwambia mtutengeneze hizo BNB zikuwe BNB okoa ndoa. Because at this point nyumba sasa hata ni za kuishi tu. Ni za kuishi, kukula, kulala. Hii mambo ingine sijui ya ngono hakuna. BNB sasa ndiko tutakuwa tunakuja. Na usione mtu BNB mnaanza kusema ati ako na umalaya. Hapana, nyumba ngono ifanyiki kwa nyumba, haiwezi. Na hatutaki kustarve wa baba. Hata sisi wenyewe, mimi kwanza sitaki kujistarve. Eh? So kama yes, mwache tu tuende huko. Tuache tu because usikie mtu akisema ati huyo ni malaya sana, hata nilimwona kwa Airbnb. Ninaokoa ndoa. Unataka sasa hapo mali nina moan hapo kwa hiyo kitanda, hapo kwa hiyo bedroom, ndipo msichana wa kazi naye ameweka sikio yake hivi kubwa kama ya nini, ya ndovu, anasikia. Alafu siku moja tukikosana, aende akaambia watu venye anasikianga nikipiga kelele, nikisema harder, slower, faster. Yawa. Na kuharibu maneno kabisa. Kuna hizi famili zenye tunasikia wanalalanga kwa double decker, kwa ka single room. Na unasikia ati baba na mama wanalala kitanda ya chini, watoto wanalala kitanda ya juu. Nauliza, katiba inasomangwa aje? Kwa sababu hizi sehemu telezi zinakuanga na ringtone yake different. Hamwamshi watoto. And no wonder you will come and find some of these sexual behaviors watoto hata hawakuziona mbali. Ni mom na daddy waliwaonyesha, because unafikiria ati hao watoto hawashiki. Nikimwambia twendeni BNB, mnaona ni kaa niko na wazimu. Sina wazimu. Sina wazimu, unajua chenye nasema. Because curiosity killed the cat. Na wakati hiyo ringtone ya sehemu telezi itaanza kusikika huko kwa hiyo kitanda, mtoto atataka kujua hiyo ringtone ya kazi gani, inaenda kona gani na inatoka wapi. Hmm? Hmm? Mi naona mambo ikifikia hapo, sasa nianze kujua venye nitaenda kwangu. Nijue tu venye nitaenda kwangu. Kwa sababu saa hizi Unakuta venye nyumba zimejengwa, unakuta mzee wako ndiye anaingia kwa bafu na katawel, ndio anti wenu naye anatoka kwa bedroom. Anti naye akienda kuoga, bwana naye sijui ndiye anaingia bedroom. Yaani wanaweza pata hadi confusion, ukuta wameingia the same bedroom wote wawili. Na hata labda si kupenda kwao, ni confusion tu ya hizi nyumba because jamani, hizi nyumba hapana. Mm-mm. So msichana wa kazi, kama una SQ, acha pia pressure. Juu atakuja atukanane huko akwambie venye unapiganga kelele mkiwa na baba nani. Hmm? Anaanza kukuuliza, kwani unafikiria mimi si mtu mzima, sijui hizi maneno? So I now come to understand why they are usually this aggressive when it comes kwanza ukuwe umemkosea. Hata kutoanisha, kutoa suruali na mabaika. Nataka sasa mniambie nyi wamama wenye mko na watoto na mko na wazee, mechi hufanyika saa ngapi? Ama mnafanyanga aje? Because mimi no, nakaanga hivi najiambia hata labda utu mtu tunaelewa. Because hata haka kamtu kako hapa kuna venye kanaweza kurusha jicho uone ni kaa kanaelewa chenye inaendelea. Mams, mnaelewa chenye nasema, wenye wako hapa wanajua chenye nasema. Sasa nataka nijue ni uongo gani mnatumianga ama mnafukuzanga watoto nje, mnawaambia waende kwanza nje wakanunue switi ndio ujaribu kutengeneza mseya. Mkiambiwa muenjoy hizi vitu before mzae, hamsikiangi, hamsikiangi. Mkiambiwa murushene huko kwa kabati juu, muende kwa choo, muende chini, muende wapi, muende kwa mzaviti, hamsikiangi. Sahi mtu ako na mtoto hata kutembea tembea hivyo sijui na t-shirt tupu, sijui uko suti ya Adam huwezi. Utawaambia mbona unatembea bila nguo? Utawaambia. Yaani kuna vitu mingi zimechange since nipate watoto. Ah, la, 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 la. Hmm? But I thank God at least sahii kuna BNB ziko na akili. BNB tu tamu tamu, ziko na sijui viti, ziko na gas, ziko na nini. Tunaweza enda huko hata tukae siku 2, alafu tutarudi. Because ingekuwa ni utu tulojin wenye tuko na vitanda za spring, mattress iko na kunguni, slipa mbili za left legs, na sijui towel moja hapo inakaa chafu sijui nini. Msiniulize kwa niliona, lakini tu mjue inakuanga hivyo. So afadhali sahii kuna BNB mzuri. Na hizo BNB zitafanya kazi mzuri sana ya kuokolea ndoa because two bedroom sahii zimekuwa ndogo. Otherwise Mungu atusaidie tuende kwetu ma three bedroom. Three bedroom iko sawa. Three bedroom iko a bit better, na mwenye pia atakujengea hiyo nyumba akuwa ameangalia hiyo need sana. Unaona hiyo kwanza need ya parents needs privacy, hiyo part sana ikuwe very important because hiyo hata sahii nikiamua kutafuta nyumba hiyo ndio naangalia. Hmm? Hiyo naangalia sana because ile mambo mi naona hapa, hii wewe ni mbaya, ni mbaya.